Mmeona hali halisi, wala sio ya kuambiwa, nyie mnaijua. Manake ni nini? Manake sasa tuingie kazini, tusaidie wananchi wetu popote palipofunga. Hawa wananchi kilichokuwa kwao kikubwa ni mazao na usafiri, huduma za afya na nini. Anapokwama kwenye barabara, manake amekwama kila kitu, hana sehemu plan B ya kuweza kuzungusha uchumi wake. Msimu kama huu kwake ndo anashukuru Mungu pate riziki. Sasa msimu kama huu inapokwama, manake tukishindwa kufanya chochote hapa, mwaka mzima tukateseka. Sasa serikali inawezesha, nyie ndo wataalamu, mwende mkafanye hiyo kazi kwa moyo mmoja, mwende mkafanye mchakato, mjue Jumatatu tunaanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jumatano, Alhamisi anapita tena hii njia kuelekea wapi? Kibati. Atakwenda Kibati, nitakwenda Kinda, nitakwenda Maskati. Hiyo wiki yote mimi nahangaika na huo. Sasa nimkute huyo mkandarasi kazini, zile eneo korofi zote kaishafungua, magari yanapita kutoa mazao. Lakini pia mtumie wenyeji. Wenyeji watatusaidia kutuonyesha mwongozo. Hapa panatusumbuaga sana, panaweka, panatandika, maisha yanaendelea. Hapa tuko tunasaidia Mheshimiwa Rais, tunasaidia wananchi wetu, na wenyewe wananchi hawa ni wasikivu, nimewaona hapa wamefanya kazi kama hizo mnazoziona, ni kazi za kujitoa kwa kweli, tunawashukuru.
Sawa.
Lakini pia na sisi tupeleke salamu kwa wananchi huko kwamba hili linalotokea ni la mipango ya nani? Ya Mungu, sio ya mwanadamu wala sio ya serikali imepanga mvua hii.
Ya Mungu, sawa sawa. Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo haya tunaofanya ni mikakati, mvua zimekata, wenzetu wanaingia kazini kutusaidia. Tuko pamoja jamani, hakuna wa kulaumiwa kwenye hili.
Sawa sawa. Tuko pamoja. Hakuna, hakuna.
Lakini sasa maana yake ni nini? Umemsikia ameongea mganga waya kwamba mkifanya haraka hela italetwa tena haraka ili kuendelea kusogeza.
Msikia. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkichelewa itachelewa, itafunga mwaka wa fedha, hela itarudi.
Ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni nyie sasa wanakamati kupambana hapa ili hili jambo lifanyeje?
Ndio. Liende haraka.
Mama anahangaika, mtoto anahangaika. Lakini kingine, wananchi wanahitaji kuona hili jambo, msisubiri mpaka mkaulizwa kwenye mkutano huko. Maana msitupe lile jina baya kwamba mnafanya kwa sababu ya uchaguzi. Hapana. Sisi tunatakiwa tufanye kwa sababu ni haki yao kuwafanyia.
Wafanyia
Na serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kumhudumia mwananchi wake.
wananchi.
Sasa nyie ndio mtusaidie na mnashirikishwa kwa sababu sehemu hii ni sehemu ya nyie, ya wananchi.
Ya wananchi yani.
Sasa wenye kuangusha wenzenu ni nyie kama mtasimamia vizuri. Tuko pamoja jamani, lakini sina mashaka na nyie. Tuwapongeze na tunawashukuru kwa hatua. Bado zinakuwa haziwezi kuletewa mwalimu wa serikali. Na huu ni ukweli jamani. Kwa sababu hii haijasajiliwa. Hamna mwalimu ataletwa wa serikali kwenye shule ambayo haijasajiliwa. Cha msingi sisi tupambane iishi ili tuletewe nini? Isajiliwe na iletewe mwalimu sahihi. Hapa nimeeleweka. Ili serikali iweze kumleta mwalimu wake sehemu yake na miundombinu, lazima hiyo shule isajiliwe. Na wenyewe kule TAMISEMI waione kwenye mifumo yao. Na huyu mwalimu anayeletwa hapa asome mpaka huko na shule yenyewe isome. Sasa hapa tunashindwa kushawishi kwamba tuleteeni huku. Sasa ndio maana unaona tunakuja kuangalia ili tufanye haraka. Sawa? Ili imalizike haraka sasa. Isajiliwe ili iweze kupata mwalimu kwa sahihi. Tutadanganya tukisema tutaleta mwalimu hapa. Na si hatutaki uongo. Ila tunakuja kama hivi kuona shida iko kubwa. Ndio maana umeona alivyoniambia iko Maskati. Maana yake tupambane kati ya sisi, mimi na yeye, tutakaa ofisini tuone tunasaidiana wapi hapa ili isogee ikasajiliwe.
Sasa kwa eneo hili it means atajaza mawe vizuri ili aparudishe. Tulikuwa tunasubiri mvua zipungue, maana mvua zilikuwa nyingi sana. Mitambo yake inatokea Kondoa. Kwa anamalizia, kuna kazi anamalizia Kondoa, ameniambia weekend hii Jumatatu atakuwa hapa.
Wanafunzi wa kuanzia awali darasa la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hiyo tumejenga kwa kupitia nguvu za wananchi, kupitia mapato ya ndani ya kijiji na nguvu kwa kujitolea wananchi. Tumejenga mpaka kufikia hatua hapo, tunaomba serikali tusaidie kwenye kumalizia.